Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambayo bodi ya ligi imefanya mabadiliko katika raundi ya 13, na hii yote kama ambavyo tunafahamu kwamba katika upande wa ligi daraja la kwanza inaelekea ukingoni sasa. Kwa hivyo ili kuondoa mtazamo ule wa upangaji wa matokeo, kwa hivyo mechi za tarehe 26 mwezi huu wa kwanza siku ya Ijumaa zenyewe zitachezwa kwa muda mmoja, mechi takriban tatu hivi. Timu ya Ashanti United wao watacheza na African Lyon, mchezo utachezwa saa 10:30 uwanja wa Uhuru. Lakini mechi nyingine ni kati ya JKT Ruvu ambao watacheza na Friends Rangers, wenyewe watacheza pale Mbweni saa 10:30. Mechi nyingine ni kwenye uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, Mgambo Shooting wao watakuwa wanacheza dhidi ya Mvuvumwa, nao ni saa 10:30. Lakini mechi nyingine itakuwa ni kati ya Mshikamano na Kiluvya, yenyewe itachezwa saa 8 mchana pale kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hivyo mabadiliko haya yamezingatia ushindani wa timu ambazo zinawania kuweza kupanda daraja, lakini ili kuepusha hisia zozote za upangaji wa matokeo. Jambo lingine ni kuhusiana na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Premier Light ambayo yenyewe inaanza rasmi tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka huu 2018. Na mechi zote nne zitachezwa siku hiyo, kwa maana ya timu zote nane zitachezwa siku hiyo, lakini mechi ya ufunguzi itakuwa ni mechi itakayochezwa pale uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, ikiwakutanisha Kigoma FC wakicheza dhidi ya Simba Queens. Hiyo ndo mechi ambayo itatumika kama mechi ya uzinduzi wa hatua hiyo ya nane bora katika ligi ya wanawake ya Serengeti Premier Light. Mechi nyingine itakuwa ni kati ya Panama ambao watacheza na Evergreen uwanja wa Samora, lakini JKT wao watacheza pale Mbweni na Alliance, wakati mechi nyingine itakuwa ni kati ya Mlandizi ambao watakwenda uwanja wa Jamhuri Dodoma kucheza dhidi ya Baoba. Jambo jingine ni kuhusiana na mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF Alhaji Ahmed Mgoi ambaye yeye ameteuliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuwa kamishna katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utawakutanisha AFC Leopards ya pale Kenya ambao wao watakuwa wanacheza dhidi ya Fosa Juniors ya pale Madagascar. Huo ni mchezo namba 13 katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini huu ni mwendelezo tu kwa CAF kuendelea kuwachagua viongozi mbalimbali kutoka Tanzania ama kuwaamini wa Tanzania na kuwapa nafasi mbalimbali za kusimamia mpira. Utakumbuka kwamba rais wa TFF aliteuliwa katika kamati ya mashindano ya fainali za Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani, yani CHAN, ambayo inaendelea, lakini kwa mara mbili tayari ameshateuliwa kuwa kamishna katika mechi tofauti hizo za CHAN. Mechi ya ufunguzi iliyokutanisha wenyeji Morocco dhidi ya timu ya Mauritania. Rais wa TFF alikuwa ndio kamishna mchezo huo, na jana pia alikuwa kamishna kwenye mchezo kati ya Namibia na Zambia. Kwa hivyo utaona jinsi ambavyo tunaendelea kuaminika na tunaonyesha uwezo. Lakini jambo lingine ni la kuhusiana na mfumo wa leseni kwa klabu, yani club licensing, ambako shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF lenyewe litakuja Tanzania kuweza kufanya ukaguzi wa viwanja vya mazoezi na viwanja vya mechi. Hiyo ina maana kwamba kama kiwanja kitakuwa hakikidhi yale mahitaji ya juu ya CAF, maana yake ni kwamba havitaweza kutumika. Kwa hivyo ni rai kwa timu ambazo zinawakilisha nchi kwa maana ya Simba na Yanga zifahamu hilo kwamba CAF watakuja kuangalia viwanja ama kukagua viwanja, kwa sababu wameona upande wa miundombinu imekuwa ikiangusha sehemu nyingi barani Afrika. Kwa hivyo baada ya taarifa hii tunasubiri sasa taarifa rasmi ambayo CAF watatuletea, ambayo watatuambia lini hasa siku maalum ambayo watakuja kwa ajili ya ukaguzi huo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.